Hapa ndo nyumbani kwangu, ndo ninapoishi. Kama ambavyo nilivyokuambia, nahitaji kufahamu baadhi ya vitu kutoka kwako kama hautojali lakini. Unajua maeneo ambayo nimekuokota ama sehemu ambayo nimekukuta umelala si sehemu ambayo anaweza kulala mtu mwenye akili timamu, au si sehemu ambayo anaweza kulala mtu ambaye asiyekuwa na matatizo. Na mara nilipokuwa na kuchunguza, nilikuja kugundua kuwa ni mtu ambaye unaishi bado, maanake unapumua. Nahitaji nijue kwa nini ulilala pale, ama ni nini kimekusababisha ulale pale mpaka ukaacha sehemu nzuri ya kulala nyumbani kwako ukaamua kwenda kulala porini kama vile. Nahitaji kujua.
Maisha yangu yamebeba historia nzito sana na sielewi nini hatima kwa haya yanayonitokea. Bro, niseme kati ya watu wana stori mbaya, mimi nina stori mbaya. Yaani kwenye maisha yangu nimepoteza kila kitu.
Unamaanisha?
Yaani sijui nianze wapi, lakini mambo yangu ni mazito sana, hayabebeki.
Hivi Shaka, yale maneno ambayo mlikuwa mnaongea siku ile yalikuwa ni ya kweli au mlikuwa mnatudanganya tu?
Maneno yote yalikuwa ni ya kweli, lakini kuna muda pia kutumia mbinu nyingi ama kufosi jambo ili uolewe sio kitu kizuri, mpenzi wangu.
Kwani mimi nimekulazimisha unioe?
Hapana mpenzi wangu, sijamaanisha hivyo, lakini kuna muda wewe unaweza kujiona ni mjanja sana, lakini hujanijua mimi mume wako Shaka ni mtu wa design gani. Kwa nakuomba mke wangu, unapokuwa unafanya mambo yako yoyote au kitu chochote kile, uwe makini sana.
Kwani mimi nimefanya mambo gani?
Ila jua kwamba najua ulienda kwa mganga.
Amejuaje sasa? Au kuna mtu utakuwa umemwambia?
Mke wangu alikuwa ana tumbo kubwa kabisa blaza, lakini mbele ya macho yangu lilipotea, liliyayuka, tafikiri nilikuwa naangalia movie. Yaani mara akadondoka chini, akapoteza sijui fahamu, akayeyuka. Bro, Tangu hapo maisha yangu yamekuwa ya kutapatapa, nahangaika huku na kule, lakini sijapata msaada. Kumbukumbu zangu za mwisho nilikuwa natembea nikiwa mwenyewe, tena nilikuwa najiongelesha. Nikasikia kuna kitu kizito kikapiga kwenye moyo wangu. Baada ya hapo ukaja wewe ndo unaniamsha, na nimeshangaa kile kitu kizito hakikunikuta pale, kilinikuta karibia na nyumbani kwangu.
Shaka, Shaka, najua nimekosea mpenzi wangu, naomba unisamehe.
Next time ukirudia hili swala litakukosti.
Mpenzi wangu, naomba nikuulize.
Uliza.
Hivi ulijuaje kama nimeenda kwa mganga?
Ni vizuri kufuata ushauri wa mganga.
Kuna.
Ina maana hiyo shida ni iko kwenu wenyewe. Sasa binti, kuna mambo mawili ya kuchagua, kusuka au kunyoa. Uachane na huyo mwanaume kabisa na akupotee kwenye maisha yako na usahau kila kitu kuhusu yeye. Hapo ndo utaishi huru kabisa.
Nashangaa pale polini nimefika vipi?
Pole sana. Tena pole sana sababu nimejaribu kusikiliza stori yako mwanzo mpaka hapo ulipoishia. Inaumiza sana. Ubinadamu lazima ikuumize, lakini nataka nijue wewe unahisi hauna uadui na mtu ama haujawahi kuishi katika maisha ya masharti ya kishirikina? Au pointi yangu kubwa nataka nifahamu pia, unahisi ni nani ambaye anaweza kuwa chanzo kwa haya yote ambayo yana, kwa sababu si kitu ambacho kimekuja, maanake inaonekana hichi kitu kina mizizi au kimejenga shina mpaka sasa hivi kipo kwenye matawi. Unahisi shida ilianzia wapi au nani chanzo?
Yani sijui, lakini kwenye maisha yangu sina uadui na mtu, na sidhani kama ndugu wa mke wangu mimi wanaweza kufanya jambo kama hilo kwa mtoto wao. Lakini mke wangu kabla hajapotea kwenye haya mazingira alikuwa anaota ndoto za ajabu, mara sijui amekufa, mara sijui ni alikuwa anaota sana, mara sijui eti mimi nimechukua kisu nataka kumuua. Nikamwambia mke wangu achana na hizo ndoto. Nakumbuka mara ya mwisho ili tatizo limeanza baada ya mimi kukutana na rafiki yangu mmoja.
Kijana.
Na mara mwisho amenipa pesa ya mtaji, naenda kumpa mke wangu kumwelezea kwamba nitaacha biashara yangu ya kuokota makopo, sasa hivi nitafungua biashara nzuri, tutaishi maisha mazuri. Maana jamaa alinipa pesa nyingi sana.
Lakini bro, mke wangu aliniambia hazihitaji hizo pesa, hahitaji kabisa, akawa kama amechanganyikiwa. Sasa nikawa najiuliza, mtu mwema kama yule ambaye amenisaidia vitu vingi, nilikuwa sina hela ya hospitali, sina hela ya kujifungua mke wangu, hawezi kunifanyia jambo baya. Mi nahisi tu ni husta tu za binadamu, lakini naamini Mungu yupo, nitajua nani.
Umenipa mwamba. Unajua unaishi kwenye dunia ambayo tunaishi na binadamu wabaya na binadamu wema. Sio kila anayekupudia ukahisi mwema. Wengine anaweza akakupa pesa nyingi sana, lakini bado akaendelea kukuombea uzidi kuwa maskini. Manake uwe omba omba tu. Kimsingi brother, una matatizo ni kweli, lakini pa kuanzia ni kwa huyo rafiki yako. Huyo rafiki yako ndipo matatizo yako yalikuanza. Yaani, unajua kiukweli hata mimi nashindwa kuelewa. Leo nataka nijue kila kitu kuhusu wewe, kwa sababu tayari nimeshachoka. Tokea natoka nyumbani mpaka nafika hapa nimelivumilia, nimeliweka moyoni. Nataka uniambie hatima ya haya mahusiano kati yangu mimi na wewe ni yapi au ni ipi?
Sikia nikwambie Lido. Ni muda mchache tu naomba unipe. Yatakaa sawa tu. Nivumilie please.
Diana, unajua unaongea tu kama mtoto eh? Mimi jua ni mtu mzima, alafu nina moyo, sina chuma mimi. Hebu angalia, jaribu kuvaa viatu vyangu. Kama mimi ningekuwa wewe alafu wewe ungekuwa na mimi. Yaani unajisikiaje kumuona mwanamke unampenda au mwanaume unampenda analala na mwanaume mwingine au analala na mwanamke mwingine? Wewe ungejisikiaje?
Lido, nikuulize swali. Wewe ni mtu mzima mwenye akili timamu. Hivi hebu jiangalie. Wewe unavyopendeza, unavyong'aa, unavyoshine vizuri mpenzi wangu. Ni nani anagharamia? Mimi najitambua, ninachokifanya nakitambua na ndio maana nafanya haya. Kwa nini unielewe lakini?
Hata kama
Oh.
tambua. Unajua mapenzi ni upofu. Sio unaelewa? Hata mimi ninavyokuponda siangalii baadhi ya vitu vinavyoonekana nje ya mwili wako. Ninachoangalia mimi ni upendo tu.
Sikiza mpenzi. Mimi naomba with me. Ni sababu lili nia yangu ni kwamba yule mwanaume anioe, then akishanioa tutafutie lolote la kumfanyia, mradi aniache tugawane mali, nije kuishi naye kwa furaha na amani, tukiwa na mali zetu. Nini shida
hivi? Unachokiongea unajisikia ama unaongea? Diana, mimi nakupenda. Ninavyosema nakupenda namaanisha Diana. Mimi naumia. Mimi najisikia vibaya kama mwanaume. Sometimes na feel labda kwa kuwa sina pesa ndio maana unaamua kunifanyia hivi. Kama uliamua kunipenda mimi, umenipenda mimi, sio pesa. So chagua. Uendelee kuishi na jamaa wako ambao unahisi kwako ni furaha kwako kwa sababu ana pesa, ama uendelee kuishi na mimi.
Sawa, sikia nikwambie. Mimi hapa ninachokifanya, kama wewe ukielewi, fanya unavyojisikia wewe.
Diana.
Umefuata nini huku mpenzi wangu?
Ah, nilikuwa nanyosha nyosha tu miguu.
Ndo mpaka huko?
Mm. Ah, naona una mpango mzuri sana na mpenzi wako.
Mpenzi? Mpenzi gani? Mbona simjui?
Ah, umjui Rido?
Rido yupi? Simjui mbona?
Mwatani nikwambia mlikuwa mnazungumza kitu gani? Yes, mmepanga mipango tena mizuri sana. Mmepanga mipango, mimi nitapokuoa, baadaye utafanya fujo ili mradi tuweze kugawana mali, uende ukaishi na mpenzi wako. Au mjapanga hiyo mipango hiyo? Au pia nakusingizia alichokwambia? Diana, acha kuchezea akili yangu. Acha kuchezea ubongo wangu. Hujui mimi namaanisha kitu gani ninachokizungumza mpaka saa hizi? Na unamaanisha kabisa Rido umjue wewe, si ndio manake? Sasa kwa taarifa yako nakwambiaje? Mimi sio mtu wa kawaida unavyonifikiria. Hakuna kitu chochote kitafanyika hapa duniani mimi sikijue. Mimi najua kila kitu ambacho kitatendeka hapa duniani. Unaamua kunipinga kabisa.
Please, sorry. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Sikuwa na maana hiyo. Naomba unisamehe. Please, please, naomba. Naomba unisamehe. Hakuna kitu kinaendelea.
Yaani bado una tamaa za kijinga, tamaa za kipumbavu. Unatembea na mtu ambaye haeleweki, hana mbele wala nyuma. Ukweli Diana, umenikwaza sana. Mimi nilikuwa nakupenda sana Diana, na nilikupenda sana Diana, lakini ulipofikia Diana, hapana. Eh? Ni kitu gani ambacho unakitaka ili uweze kuridhika katika mahusiano yako? Hasa kwa taarifa yako, kuanzia leo sitaki unijue. Yaani macho yako unanitazama mimi yawe ni mara ya mwisho kunitazama katika macho yangu, na sitaki ukiniona sehemu yoyote unishobokee. Kifupi, kuanzia leo mahusiano mimi na wewe sitaki. Mpumbavu mkubwa usiokuwa na akili, mjinga wewe.
Roho yangu inatapatapa. Siku yangu ya kufa haikufika,
lakini binadamu wenye roho mbaya na uchu wa mali
wameamua kunitoa.
Ee Mungu,
naomba unisikie na uniongezee nguvu ya kumlinda mume wangu ili wasiweze kabisa kumchukua mume wangu. Ee Mungu, naomba unisikie na unisaidie.